Yanaendelea hivi sasa, ndio hiyo mbwata inalia sasa. Kwa hiyo msijisikie vibaya, ni jambo la kawaida mno kwa timu ya mpira wa miguu kufungwa. Wala usikae kinyonge mwana Simba, ukajikosesha raha mwana Simba, ukaanza kukaa kwa huzuni mwana Simba. Muda wote sisi tunaumia, tunateseka, sijui tunafanyaje. Huna sababu ya kujitafutia maradhi ya moyo. Yameshapita, achana nayo, tuangalie yanayokuja mbele yetu. Sisi sio wa kwanza kufungwa na haitokuwa mwisho sisi kufungwa, kwa sababu tumechagua kupenda mpira wa miguu, basi tuchague na matokeo yake. Lakini hayo yameshapita, na sisi tunawaahidi ya kwamba haitakuja kujirudia tena. Tumejifunza kutokana na makosa, tunaangalia tumekosea wapi, tunafanya marekebisho mbele tuwe na mwenendo bora zaidi. Na mbele yetu ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 11, Benjamin Mkapa saa 10. Kwa wale wote ambao walikuwa wanaishi kinyonge, unajitafutia shida bure ya moyo, wala huna sababu ya kufanya hivyo. Simba imeshapitia magumu kuliko hayo ya kufungwa, lakini Simba tulisimama, Simba tukasonga mbele, na hii leo ni timu ya 8 kwa ubora barani Afrika. Achana hii inayozungumzia 8 kwa ubora barani Afrika ni takwimu za wenye mpira wenyewe CAF, sio takwimu za mtu amejifungia chumbani kwake anaandaa takwimu za uongo. Achana nazo. Takwimu za CAF, Simba Sports Club ni ya 8 kwa ubora. Kwa hiyo huna sababu ya kukaa na kujitia unyonge. Simama mwana Simba, nyanyuka mwana Simba, tusonge mbele, twende tukampelekee moto ASEC Mimosas. Tarehe 25 ni siku ya kurejesha heshima ya mnyama. Watu wote wanatusubiri tupoteze tarehe 25 ili waendelee kufurahi zaidi, na heshima ya mnyama itapotea endapo tukiruhusu kupoteza tarehe 25. Tusisubiri hayo yatokee. Tuamke sasa wana Simba, tuifanye kazi yetu wana Simba, tuipambanie Simba yetu tarehe 25, twende tukampelekee moto ASEC, tuchukue alama tatu, tuangalie mechi inayofuata kule Botswana. Mwaka huu tumedhamiria kucheza nusu fainali. Hivi hivi tunavyosuasua, lakini tutafika nusu fainali. Simba mwenda pole ndiyo mla nyama. Kwa hiyo ndugu zanguni, wala msitoke mchezoni, wala msiingie na pressure. Bado tupo kwenye malengo yetu, tutayaishi malengo yetu na tutayasimamia malengo yetu na tutayatimiza malengo yetu. Lakini hatuwezi kutimiza malengo kama kila mtu anawaza lake, kama kila mtu anaongea lake, kama kila mtu anafikiria lake. Malengo ya Simba Sports Club yatatimizwa kwa wanasimba wote kuwa kitu kimoja. Lazima wanasimba wote tufikirie tunafanyaje tarehe 25. Lazima wanasimba wote tujiandae na tarehe 25. Lazima wanasimba wote Tupambane kuhakikisha kwamba tarehe 25 tunapata alama tatu, na ni muhimu kuchukua alama tatu za ASEC sababu ni mchezo wa kwanza wa mashindano. Ukishapoteza mchezo wa kwanza wa mashindano tena nyumbani, maana yake ni kwamba unajitengenezea mwanzo mbaya katika mashindano husika. Kwa hiyo ni lazima iwe jua, iwe mvua, iwe mchana.